Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Mohamed Dewji ni moja kati ya watu ambao wanaifanya timu ya soka ya Simba kwa sasa kuwa na kiburi katika masuala ya usajili. Ifahamike mwekezaji huyo na mwenyekiti wa kamati ya bodi ya timu ya soka ya Simba sasa ameingia vitani katika dirisha dogo la usajili kuhakikisha kwamba anapata majembe wapya ambao majembe yao watatumika kuisaidia timu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Sasa Mohamed Dewji anasumbuliwa na winga na anasumbuliwa na sehemu ya kiungo katika timu ya soka ya Simba, na tayari ameshafanya mazungumzo na baadhi ya viungo na tayari amefanya mazungumzo na mawinga ambao wataisaidia timu ya soka ya Simba kufanya vizuri. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tunakuletea siku ya leo mezani ni kuhusiana na mchezaji wa Kikenya anayecheza soka la kulipwa katika nchi ya South Africa. Huyu si mwingine ni Antony Akumu, ni moja kati ya viungo wa kabaji ama kiungo mchezeshaji anayecheza vizuri sana soka la kulipwa kule Kaizer Chiefs. Sio masiara kuchezea Kaizer Chiefs, ni moja kati ya timu kubwa sana South Africa. Sasa Akumu anahusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kiungo huyu mchezeshaji na kiungo mkabaji anatumia mguu wa kulia na ifahamike ana umri wa miaka 28, alizaliwa tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 1992 na klabu ya Simba inafukuzia saini ya kiungo huyu wa Kaizer Chiefs na timu ya taifa ya Kenya Anthony Teddy Akumu, ambapo Simba inapanga kumsajili kiungo huyo kwenye dirisha dogo la usajili. Akumu kwa sasa ana mkataba wa miaka 3.5 ndani ya Kaizer Chief ambao unamalizika Juni 30 mwaka 2023 na amecheza michezo 9 na kufunga goli moja. Na katika msimu huu tumeona msimu mpya yeye amecheza mechi moja tu, lakini katika msimu ulioisha aliweza kucheza mechi 9 na kufunga goli moja. Kiungo huyo anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Gerson Fraga Vieira kwenye nafasi ya kiungo mkabaji, kwa sababu tunaona Gerson Fraga atakuwa nje ya msimu na Simba tayari wanataka kuachana na kiungo huyo. Kwa sasa yuko Brazili na anakula bata Brazili kule kutokana na majeraha aliyopata. Basi Simba kwa sababu wanaenda vitani, na ukiangalia kwa sasa viungo wanaowategemea ni Mzamiru, wanamtegemea mchezaji anafahamika Jonas Gerard Mkude na mchezaji mwingine mkabaji ni Saidi Ndemla. Lakini kwa upande mwingine mashindano Simba wanaoenda ni mashindano makubwa, kwa hiyo wanahitaji kuwa na viungo wengi ambao watakuwa na upana mrefu wa kikosi. Ukiangalia watakuwa wanashiriki ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam, bila kusahau ligi kuu, ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa na uwanja mkubwa wa wachezaji. Sasa unavyoambiwa mchezaji Antony Akumu ndiye chaguo sahihi katika sehemu ya viungo katika kikosi cha Simba, na mchezaji huyu atatarajiwa kutangazwa katika dirisha dogo la usajili linalofunguliwa mwezi wa 12 tarehe 15. Na ifahamike ukiachana issue hiyo, basi huenda kama dili la mchezaji huyu Akumu likishindikana, basi unakuambia kuna taarifa kwamba Simba tarehe 15 kupitia kwa msemaji wao Haji Manara walisema kwamba watashusha bomu. Bomu hilo litakuwa ni bomu la atomic ambalo litachafua hali ya hewa na nchi nzima itasimama kwa muda, kwa sababu unavyoambiwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa, na ukiangalia moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wanatajwa ni Mukoko Tonombe kutokea katika kikosi cha Yanga, na Manara tumeona akiweza kumposti sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo kama ishu ya Antony Akumu ikishindikana, basi huenda tukamshuhudia Mukoko Tonombe akijiunga na mabingwa hawa wa ligi kuu Tanzania bara kwa misimu mitatu mfululizo. Kama yuko nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni mchezaji gani anayestahili kati ya Antony Akumu ama Mukoko Tonombe kwenda kuziba pengo la Gerson Fraga Vieira ambaye kwa sasa yuko Brazil? Tuambie. Asante, bye bye.